Na sasa basi tuingie katika Mashariki ya Kati ambapo katika mji wa kale mjini Jerusalem, msikiti wa Al-Aqsa ambao pia unajulikana kama Temple Mount, mara nyingine panajulikana kama kitovu cha mzozo kati ya Israel na Palestina. Swala la nani anaruhusiwa kuingia katika eneo takatifu linalothaminiwa na dini zote mbili ni swala linalochochea uhasama mkubwa sana. Lakini hivi majuzi imebainika kuwa Wayahudi wenye msimamo mkali wamekuwa wakivalia kama Waislamu kuingia na kufanya ibada zao hapo, na hilo limeibua wasiwasi mkubwa sana wa vita vipya kuanza. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
Kwa miongo, mzozo kati ya Wayahudi na Waislamu katika eneo takatifu linalozozaniwa zaidi mjini Jerusalem umechangia kuzidisha uhasama kati ya Israel na Palestina. Lakini katika siku za hivi karibuni pamejitokeza mtindo mwingine hatari ambao unasababisha maswali. Je, nani ni nani hapa?
You change your
Unabadilisha mavazi yako, unabadilisha kofia, na wakati mwingine unahitaji kupaka nywele yako rangi kidogo na kunyoa nywele.
Rafael Morris anaongoza kundi la Wayahudi wenye misimamo mikali ambao wanajifanya wao ni Wapalestina ili kuepuka kufuata masharti ambayo yanamzuia mtu yoyote asiye Mwislamu kufanya maombi katika msikiti wa Al-Aqsa. Wanaweza kukamatwa au kushambuliwa wakigunduliwa. Baada ya Israel kudhibiti mji wa kale kutoka kwa Jordan katika vita vya 67 vya Mashariki ya Kati, ilianza kuwaruhusu Wayahudi kutembelea eneo lake takatifu zaidi, na katika miaka ya hivi karibuni imeruhusu idadi kubwa ya watu. Waislamu wa Palestina wanaona hatua hii ni kama uchokozi.
أنا مسؤولة عن حماية المسجد الأقصى ومسؤولة عن الدفاع عن المسجد الأقصى.
Ninalo jukumu la kulinda msikiti wa Al-Aqsa. Msikiti huu ni maisha yangu.
الأقصى حياتي.
Hapo awali, Hanadi Halawani alikuwa amezuiliwa kuingia katika eneo hilo na Israel, akishutumiwa kuwa mshirika wa kundi lisilo halali. Ana ghadhabu kuwa Wayahudi wanajifanya kuwa Waislamu.
واضح أنه دخول المستوطنين
Ni wazi kuwa kuingia kwao katika msikiti huu kunaficha uchokozi wao na wanatishia Waislamu walio katika maombi. Ni wazi inachochewa na siasa.
هو مشروع سياسي.
Rafael hafichi azimio lake la kujenga upya hekalu za Kiyahudi zilizoharibiwa nyakati za Biblia.
The temple should be
Hekalu inatakiwa kuwa pale ambapo msikiti wa dhahabu upo. Ndiyo itaumiza, lakini hilo ndilo azimio letu na ndiyo hatua inayofuata.
Serikali ya Israel inazuia juhudi zozote za Wayahudi kufanya sala hapo, kukiwa na hofu kuwa matendo yao huenda yakachochea vita. Rafael amewekewa kizuizi asiingie mji wa kale, lakini ameahidi atarudi. Esther Kahumbi, BBC.